Bwana, tupo na Wilson Oruma, mzee wa Jambia. Bwana, wapinzani hai. Leo tunasema hivyo.
Wachawi hai.
Bwana, ushindi wa bao 1 dakika za jioni, Shomari Kapombe. Binafsi umeuonaje mchezo?
Niseme mechi ilikuwa ngumu. Mechi ilikuwa ngumu. Mauritania walifanya maisha yetu yalikuwa ni magumu sana leo kwenye huu mchezo. Wamecheza kwa tahadhari kubwa sana. Nafikiri matokeo yetu na Burkina Faso ya mechi ya kwanza nafikiri yamewaogopesha Mauritania. Wamecheza kwa tahadhari kubwa sana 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 sana. Ukiangalia Stars hakukuwa na Mauritania hawajatupa sana njia ya kupita katikati ya kiwanja, lakini pia hata ukiangalia mkifanikiwa angalau kupita, bado nyuma walikuwa wameweka watu wengi sana. So, sometimes ulikuwa unaona mpaka back five walikuwa wanacheza nayo. Walikuwa wanacheza na watu watano, katikati wana watu watatu, mbele wanaacha watu wawili. Ilikuwa kama 5-3-2, umeelewa? Kwa hiyo ilifanya maisha ya Stars yawe magumu sana kwenye mchezo wa leo, na ni kama wenyewe tu walikuwa wanashambulia kwa kushtukiza, walikuwa wanasubiri labda moment itawaangukia waweze kutufunga, lakini Stars bado wameshinda mchezo. Tunasema timu bora siku zote inatafuta namna ya kushinda kwa namna yoyote ile, yaani haijalishi mechi ni ngumu kiasi gani, lakini timu ambayo inazungumza kwenda kuchukua ubingwa siku zote lazima itafute njia ya kushinda, na njia ya kushinda tumeitafuta. Bao limekuja kwa njia ya Shomari Kapombe. So nafikiri ni ushindi muhimu, ushindi muhimu, ushindi ambao unamaanisha tumevunja rekodi yetu sisi wenyewe kwa sababu kwenye mara mbili ambazo tumeshiriki mashindano haya ya CHAN tumekuwa tukiondoka kwenye hatua ya makundi tukiwa na alama 4. Mechi ya leo inamaanisha tumechukua pointi 6, sio? Na inatuweka nafasi nzuri ya kwenda kwenye hatua ya robo fainali. Umeelewa? Kwa hiyo ni siku nzuri, siku wa Tanzania umeona namna ambavyo furaha ambayo walikuwa nayo ni statement kwa Stars, kwa sababu unajua unashinda mechi ya kwanza, bado watu wana wasiwasi, hao jamaa wanazungumza ubingwa kweli, wana ubavu kweli, lakini namna ambavyo timu imeshinda leo, sio, inaonyesha kwamba kweli dhamira ipo na hawa wachezaji wako tayari kwa ajili ya kwenda all the way mpaka fainali na labda tukachukua na ubingwa wenyewe.
Clean sheet ya pili timu inapata, lakini defense inatoa bonus ya bao la pili pia mtawalia. Hii inaleta picha gani kimbinu kwa mwalimu, lakini vile vile kwa wachezaji waliohusika na ulinzi pamoja na magoli hayo?
Tunalazimisha Stars inalazimisha defense line ya wapinzani ifanye makosa, haitokei kwa bahati mbaya. Fitness level ya wachezaji wetu top top top, unaelewa. Ukipata nafasi ya kuzungumza na wachezaji wanakwambia ile safari ya Egypt ilikuwa ni kama pre-season kwa namna ambavyo mwalimu amewaandaa. Unaweza kuona kwenye first half ametoka Sop, lakini angalia shughuli ambayo ameleta Sadun kwenye kipindi cha pili. Kagoma kwa bahati mbaya hakuweza kurejea kwenye kipindi cha pili, na mimi nilikuwa na wasiwasi sana, hasa baada ya mwamuzi kumpa kadi ya mapema ya manjano. Unajua kuna follow funny hivi aliifanya pale, tumbo la kuhara kidogo ilikuwa linakuja, lakini mwalimu ameweza kumpumzisha na kadi mbili za manjano anazo Kagoma ambazo zinamaanisha hawezi kucheza mechi ijayo. Kwa bahati mbaya pia replacement yake Pipino naye hakuweza alicheza dakika chache, hakuweza kuendelea na mchezo. Ulimuona mwalimu ilibidi adapt, sio? Faisal ilibidi kidogo ashuke chini, ameingia Shahan, umeelewa? Kwa hiyo mwalimu anaweza kuweka dynamics tofauti tofauti kiwanjani, lakini mwisho wa siku lengo ni moja, timu iweze kupata matokeo na kusonga mbele.
Mechi zilizobaki na nafasi yetu kuvuka kundi, nafasi ya Tanzania kuvuka kundi iko vipi?
Ni kubwa kwa sababu baada ya alama 6 za leo nafikiri tuna asilimia 90 za kucheza robo finali.
Umeelewa? Tuna alama 6, tumebakisha mechi 2. Umeelewa? Nafikiri lengo la timu ni kupata maximum point. Yani chukua zote 9 kwa sababu ukiongoza kundi, mechi ya robo finali bado Stars itaendelea kubaki hapa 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 Lupaso. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri tuna asilimia kubwa ya kwenda kwenye hatua ya robo finali.
Nani kwako man of the match leo?
Man of the match leo nitampa Shomari. Yes, nitampa Shomari. Alikuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi, umeelewa, na ameweza kufinish kama mshambuliaji, umeelewa, lakini bado upande mwingine ambao ndo jukumu lake mama, kwa maana upande wa kuzuia, nafikiri amekuwa na mechi nzuri sana. So to me, Shomari Kapombe anastahili.
Shukrani sana.
Nashukuru.